Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo tarehe 29 mwezi wa 6, juma la 12, kipindi cha mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 11. Na somo la pili linatoka katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 4 aya ya 6 hadi ya 8 na aya ya 17 hadi ya 18. Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 16 aya ya 13 hadi ya 19. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alienda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Barayona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Mpendwa msikilizaji, karibu tutafakari pamoja nami leo, ikiwa Mama Kanisa anafanya sherehe ya watakatifu Petro na Paulo mitume, niwaalike tutafakari juu ya mateso yetu ya kila siku yanatusaidia kuwa katika uhusiano na Yesu. Watakatifu Petro na Paulo wanachukuliwa kama nguzo mbili kubwa za Kanisa Katoliki lililowekwa na Kristo mwenyewe. Wote walikufa mashahidi huko Roma. Wote wawili walionyesha upendo wao kwa Kristo kwa kutoa maisha yao. Mtakatifu Petro mtume alichaguliwa na Yesu kama kiongozi wa mitume na pia kuwa vika wake hapa duniani. Yesu alimpa ufunguo za mbinguni na mamlaka ya kuchunga kundi lake. Mtakatifu Paulo mtume alichaguliwa na Yesu mwenyewe wakati akielekea Dameski na kuwa mtume wa mataifa. Kwa jinsi kanisa la Yesu lilivyo leo na kwa sababu ya imani na utume walioufanya watakatifu Petro na Paulo mitume. Ni kweli kwamba leo tunasherehekea mitume Petro na Paulo katika kanisa. Tujaribu kujiuliza maisha yao yalikuwaje kabla. Tunaangalia maisha ya Petro. Alikuwa mvuvi. Petro hakuwa mtu wa imani kubwa. Leo katika Injili tunamuona Yesu akiwauliza wafuasi wake, watu wanadhani yeye ni nani? Na pia anawauliza mitume wake, na nyie mnasema mimi ni nani? Petro kwa niaba yao anajibu, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ni baada ya maelezo hayo Yesu anawaeleza mitume wake kuhusu mateso yake na ufufuko. Je, Petro anasema nini kuhusu hili? Haya hayatakupata kamwe. Yesu anamkemea, rudi nyumba yangu Shetani. Hapa ndipo tunapoona kiini cha imani ya Petro. Haikuwa sahihi. Katika sehemu nyingine, wakati Yesu anatembea juu ya maji, Petro alimwambia Yesu, Bwana, kama ni wewe uniruhusu nije kwako nikitembea juu ya maji. Yesu alimwambia amfuate akitembea juu ya maji. Mara baada ya kutembea alianza kuzama na anamlilia Yesu amwokoe. Ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Baada ya ufufuko wa Yesu, Petro huyu huyu alikuwa mtu mwingine tofauti. Akijazwa na Roho Mtakatifu, alienda huko na huko akitangaza habari njema. Imani yake sasa imekuwa yenye nguvu na imara. Tunaona pia muda wote jinsi Bwana alivyokuwa naye katika magumu yote aliyopata. Katika somo la kwanza la leo tunamuona malaika akimwokoa Petro kutoka gerezani. Je, Paulo alikuwaje kabla? Alikuwa ni Myahudi aliyeshika sheria. Alikuwa amechukua kiapo cha kuwaangamiza waamini wote waliomwamini Kristo. Ili kutimiza haja yake, alikuwa njiani akielekea Dameski. Akiwa njiani alitokewa na Yesu. Kukutana na Yesu huko kulimfanya Paulo awe kiumbe kipya na mtu mpya. Mtu ambaye alikuwa anataka kuwaangamiza waamini wote, sasa na yeye anakuwa mwamini. Anakuwa mwenye imani kubwa kiasi cha kusema kwamba sio mimi tena naishi, bali Kristo anaishi ndani yangu. Bwana pia alikuwa na Paulo katika magumu na mateso yake. Leo katika somo la pili linashuhudia hilo. Kwa hiyo mateso haya yote walioteseka watakatifu hawa, mateso yote na manyanyaso yote waliokutana nayo, hawakumwacha Bwana hata kidogo, bali walikuwa na kuongezeka sana ndani ya Bwana wao. Zaidi sana, imani yao juu ya mwana wa Mungu iliimarika sana. Kwa mfano wa watakatifu hawa, sisi pia tukue katika uhusiano wetu na Yesu mwana wa Mungu. Wote wawili, Mtakatifu Petro na Paulo mitume, walikirimiwa kwa uaminifu wao mkubwa katika utume. Katika sherehe hii ya watakatifu Petro na Paulo mitume, tunaomomba Kristo atupe sisi wote ujasiri, ukarimu na hekima tunayohitaji ili tuweze kuwa vyombo vya kufanya ulimwengu uwe huru. Kwa kuchukua mfano wa watakatifu hawa, tuweze kukua katika uhusiano na Yesu mwana wa Mungu. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami sherehe hii ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Gregory Mbwete wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele Amina.
Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye